الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وصلى الله على نبينا محمد وسلم تسليما مزيدا وعلى آله وصحبته الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فصل في الإيمان بأن القرآن كلام الله حقيقة. فصل في أن القرآن كلام الله، أو بأن القرآن كلام الله حقيقة. ومن الإيمان بالله وكتبه الإيمان بأن القرآن كلام الله منزل غير مخلوق منه بدأ وإليه يعود. Katika darasa yetu ya leo ya Lailatul Ahad الخامس من شهر الخامس سنة 1434 من الهجرة، tuko katika kitabu Al-Aqidatu Al-Wasitiyya cha al-Imam al-Alim al-Allama al-Hibr al-Umma Sheikh al-Islam wal-Muslimin Abu al-Abbas Ahmad bin Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala. Katika kitabu chake hiki Al-Aqidatu Al-Wasitiyya tuko katika mlango unaozungumzia kwamba imani, miongoni mwa mambo ya imani ni kuamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah kwa hakika. Qur'ani ni maneno ya Allah kwa hakika. Jambo hili ni katika imani, na bila shaka imani ni aslun min usuli din, ni jambo la msingi katika misingi ya dini. Kwa hiyo lazima tufundishane mambo ya imani, kitu gani katika imani, jambo gani ni katika itikadi ya sawasawa na lipi si katika la sawa, kwa sababu Qur'ani imetufunza hivyo na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufunza hivyo, na tunatakiwa twende hivyo alivyofunza mtume sallallahu alaihi wasallam na vile walivyopokea as-sahaba alkiram na tabi'ina lahum biihsan ila yaumiddin. Kinyume cha hivyo ni kuingia katika ghayun wa dalala. Kwa hiyo al-Imamu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema rahimahullahu ta'ala, faslun wa min al-imani billahi wa kutubihi, na miongoni mwa imani ya kumwamini Allah na vitabu vyake, al-imanu bi anna al-qur'ana kalamullah, ni kuamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Kuamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah munazzalun, yaliyoteremshwa, ghairu makhluqin, hayakuumbwa, minhu bada, Kwake yeye Allah yametoka, yameanza huko kwake. Wa ilayhi yaud, na kwake yeye yatarudi. Haya ndiyo maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ambayo ameanza kwenye mlango huu. Kwa aliposema imani, kuamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah kuwa ni katika imani, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Allah. Kuamini Qur'ani kwamba ni katika maneno ya Allah, au kuamini au kufanya kuwa itikadi ya kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah ni katika iman, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Allah na maneno ya Allah ni sifa miongoni mwa sifa zake, kwa sababu katika sifa anazosifika nazo Allah ni kusema, na katika aliyoyasema Allah ni Qur'an, ni maneno yake. Kadhalika Allah Jalla wa Ala ameelezea ndani ya Qur'ani kwamba Qur'ani ni maneno yake na kwamba Qur'ani imeshushwa kutoka kwake. Kwa yote haya kuyaamini ni katika imani, na ushahidi wa kwamba Qur'ani ni maneno yake Allah miongoni mwa dalili nyingi, moja ni ile iliyopo katika surati Tauba, wa in ahadun min almushrikina istajarak faajirhu hatta yasma'a kalam Allahi thumma ablighuhu ma'mana dhalika biannahum qaumun la ya'lamun. Allah anasema wa in ahadun min almushrikina istajarak, akitaka yoyote miongoni mwa washirikina, akikutaka nusra yoyote miongoni mwa washirikina, faajirhu, mpe nusra. Mushriki yoyote akija akitaka himaya kwako wewe, kwamba aishi katika nchi ya Waislamu kwa amani chini ya dhamana yako wewe, faajirhu, mpe himaya hiyo na mpe dhamana hiyo, hatta yasmaa kalam Allah, ili ayasikie maneno ya Allah, kwa sababu Waislamu katika nyumba zao, katika shughuli zao na mihangaiko yao wanaisoma Qur'an. Kwa hiyo pengine huyo kafir mushrik aliyekuja akataka himaya kwako, kwa kuwa atakaa na wewe Muislamu, huenda akayasikia maneno ya Allah ikawa ni sababu ya kusilimu. Kwa hiyo faajirhu, mpe nusra, hatta yasmaa kalam Allah, ili ayasikie maneno ya Allah. Maneno haya ni katika yale ambayo amepewa au yameelezwa katika Uislamu kuonyesha kwamba Uislamu una fusha na ni dini ambayo ni hanafia samha, ni dini iliyonyooka yenye wepesi ndani yake na inawapendelea watu kheri, pia ina muamala mzuri hata na makafiri kwa wakati mwingine wamepewa haki zao, kwa sababu katika Uislamu makafiri watazamwa kwa sura tatu. Kuna makafiri ambao ni ahlu dhimma, makafiri ambao ni muahadun, kwa sababu kuna kafiri ambaye ni harbi na ghairu harbi. Kafiri ambaye anaupiga vita Uislamu dhahiri shahir, huyu ni harbi. Na kuna kafiri ambaye ghairu harbi, yeye kafiri mwenyewe lakini hana maneno na mtu, haupigi vita Uislamu, bado hajapata hidaya. Sasa huyu harbi, huyu anayepiga vita Uislamu anatakiwa apigwe vita na yeye, lakini ikitokea mathalan Akataka kuingia katika nchi ya Waislamu, aishi kwa Waislamu kwa mkataba maalum, kwa ahadi maalum, anaitwa muahad. Hata kama ni harbi, Adamu ameingia kimkataba. Kwa mfano, amekuja katika nchi ya Waislamu kama injinia kwa ajili ya kutengeneza majengo, barabara, amekuja kama daktari, kama mwalimu na wengineo katika shughuli mbalimbali za kilimwengu. Huyu anaingia kwa mkataba maalum, pengine anapewa visa kama visa iko, au kama ni kwa njia yote ya mkataba, anakaa mwaka, miaka miwili, anaitwa muahad. Haramu kumuua huyo, na atakayemuua mtu wa sampuli hii hataonja pepo, hatasikia harufu ya pepo. Hadithi imekuja sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kafir harbi anapiga vita Uislamu, lakini alipata nafasi akaingia katika nchi za Kiislamu kwa mkataba maalum. Maadamu mmempa mkataba wa kuingia, basi ichungwe amani yao, nini ahadi yao. Lakini wa innakathu aymanahum wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immata al-kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Mwingine ni mtu ambaye ametaka ijara kwa Waislamu, ametaka nusra, ametoka huko kwao amekuja kwa Waislamu, ametaka himaya. Mmoja katika Waislamu akasema huyu ataingia kwa himaya yangu mimi. Kadhalika huyu ataheshimiwa, ataishi kwa amani na wala haitavunjwa ahadi yake na himaya ya Muislamu. Kadhalika wale ambao wameingia katika daula ya Kiislamu kwa kukubali kutoa jizya, kwa kukubali kulipa kodi. Ni nchi ya Kiislamu, ni nchi ya kikafiri, Waislamu wamekwenda, wamewavamia, wataka vita, wakakataa wao, wakakubali kulipa kodi. Moja kwa matatu, silimuni, wakakataa. Lipeni kodi, wakasema tuko tayari sisi. Kwa hiyo hawa hawatapigwa vita. Taandikiwa mkataba kwamba kila mwaka wataleta nusu ya mapato ya nchi yao, mathalan nchi, nusu ya mapato ya mji wao walete katika daula ya Kiislamu. Hawatapigwa vita mpaka watakapochangua ahadi. Wakivunja ahadi hiyo na mkataba huo, basi mapambano yataendelea kama kawaida. Na hivi ndivyo walivyofanyiwa watu wa Khaibar katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia ndivyo walivyofanyiwa watu wa Qubrus, Cyprus, baada ya muhasara yakatokea yaliyotokea. Kwa hiyo haya yote maelezo yanakuja kutokana na aya hii. Sasa twaambiwa ikiwa kafiri atakuja katika nchi akiingia kwa Waislamu akataka himaya kwamba mimi nipeni hifadhi niishi kwa amani, kwa sababu jamaa zangu wataka kuniua, au kwa Waislamu mimi ni wanted tayari, na popote nilipo niuliwe, naomba niishi kwa amani, basi mpe amani mtu huyo, hata kama ile ashhurul hurum imekwisha. Fa idha insalakha al-ashhurul hurum faqtulu al-mushrikina haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum waq'udu lahum kulla marsad. Kwa hiyo kama akija katika njia ya istijara, hilo litazingatiwa, itakuwa ni mustathna, ataishi na Waislamu kwa amani, kwa sababu akikaa na Waislamu atasikia Qur'ani. Qur'ani ile itamfanya asilimu, kama si leo au kesho. Lakini je, Waislamu wa zama za sasa, kafiri akitaka kuja kukaa katika mji wetu au nyumba zetu, atasikia Qur'ani, atasikia rusha roho, atajifunza nini kutoka kwetu? Wewe umetaamali na kafir muda wote, amejifunza nini kutoka kwako?
Hili ni jambo la kulitazama, uone namna Waislamu walivyokuwa wamezembea sana katika dini yao. Pengine yeye akavutwa akaitwa kwenye kwaya na mambo mengine, ikawa Muislamu huyo huyo anashiriki kwenye kipaimara, tamid, katika tamid kwenye kipaimara, mara ukasikia ashiriki kwenye sherehe za Christmas, mara yuko kwenye Pasaka, mara kwenye hili, ameshavutwa na Wakristo badala ya yeye kuwaathiri wale, sababu ana huda wa nur. Sasa wenzetu wameambiwa hivyo kwamba kafiri yoyote akitaka himaya, akitaka hifadhi kwako, mpe hifadhi hiyo, huenda akayasikia maneno ya Allah, ili ayasikie maneno ya Allah. Lakini wewe angalia, unaishi na makafiri kwa muda gani kumtamkia tu kwamba Uislamu ni dini nzuri sana, ina hivi ina hivi ina hivi, kumfanya ardhi Uislamu na da'wa, hata kwa mbali mtu anaona haya, abaki tulakum dinukum waliya dini. Haya sio tuliyokusudia katika darasa hili. Makusudio mahali shahidi, hatta yasmaa kalam Allah, mpaka ayasikie maneno ya Allah. Atayasikia wapi maneno haya? Kuonyesha kwamba maneno ya Allah ni huruf wa saut, ni herufi na sauti. Atayasikia kwako ukiyasoma. Kwa hiyo ukiyasoma wewe ni kalamullah, ukiandika wewe ni kalamullah, hayatabadilika kwa kuwa wewe umeandika basi yawa ni maneno yako, la, ni kalamullah. Au kwa kuwa wewe ndiye uliyosoma ikawa imebadilika, ikawa si kalamullahi tena, si maneno ya Allah, la. Hata kama umesoma wewe kwa herufi, basi ujue kwamba haun wa mimun wa sadun wa raun, zote hizo ni kalamullah. Hatta yasmaa kalam Allah. Qawluhu munazzalun, kauli yake aliposema kwamba maneno haya ni munazzal, yameshushwa, kwa maana yameteremshwa min indillahi taala, kutoka kwa Allah taala. Qur'ani ni maneno ya Allah yaliyoteremshwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kuteremka ni kutoka juu kuja chini. Kwa hiyo Qur'ani haikuchimbuka ardhini kama inavyochimbuka mito. Wafajjarna al-ardha uyunan, tukaipasua ardhi kwa mito, kwamba Qur'ani imepasuliwa imetoka ardhini kama inavyotoka miti au majabali. La, Qur'ani ni munazzal, imeteremshwa kutoka juu, min indillah, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kwa hakika sisi ndio tulioteremsha ukumbusho huu na kwa hakika sisi ndio wenye kuuhifadhi. Allah yeye ndiye atakayeuhifadhi ukumbusho huu. Kadhalika anasema inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo, usiku mtakatifu. Lailatul Qadr ni usiku mtakatifu ambao Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anasema Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Ni Lailatul Qadr, huo usiku wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo Qur'ani imeteremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah tabaraka wa taala ameiteremsha Qur'ani mara mbili. Mara ya kwanza imeteremka jumlatan wahida, kwa mkupuo mmoja kutoka huko juu katika Lauhi lmahfudhi, ikaletwa Qur'ani ikisindikizwa na malaika wengi mpaka katika mbingu ya kwanza, Baitul Izz, ikawekwa Qur'ani pale, au Baitul Izza. Kwa hiyo Qur'ani imeteremka mara mbili. Hiyo ni mara ya kwanza imeteremshwa yote katika usiku wenye cheo inaitwa Lailatu Alqadr. Kisha baada ya hapo Qur'ani ikawa inateremka kidogo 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 kidogo, inateremka munajjaman mufarraqan, imeteremka kidogo kidogo, hali ya kufarikishwa kwa ala hasabi alwaqa'i, Ndani ya miaka 23 ikawa Qur'ani inateremka kidogo kidogo, mara imeteremka sura, mara sura mbili, mara inapita mwezi hamna kitu, mara aya zinafululiza. Katika tukio moja aya zinakuja, kama mfano kwenye tukio la Uhud zimeteremka aya zisizopungua 40 katika ndani ya surati Ali Imran zimetiririka, zinakuja tu aya na matukio mbalimbali, utakuta zinateremka sura kamil, suwar kamila kwa ajili ya matukio fulani. Kwa hiyo hii ni mara ya pili sasa. Mara ya pili Qur'ani inateremka kidogo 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 kidogo, mara imekuja hii, huyu akisema hivi, kazungumza maneno yake ya uzushi, Qur'ani inateremka, inakuja kupiga maneno yale. Limetokea hili, Qur'ani inateremka. Hadithatul ifki, Qur'ani inateremka. Kadhia fulani, Qur'ani inakuja. Kwa hiyo kila wakati ikawa Qur'ani inateremka na Mtume swalla sallam akiisoma, akiwafundisha masahaba zake na akiwaambia hiyo ni katika sura fulani, aya hiyo mtaisoma katika sura fulani, na wao wakawa wanahifadhi katika vifua vyao. Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm. Kwa hiyo ni aya za wazi wazi ziko ndani ya vifua vya watu waliopewa ilmu, yani ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ghairu makhluqin, Qur'ani haikuumbwa, ay laysa min makhluqati llahi allati khalaqaha, si katika vile viumbe vya Allah alivyoviumba. Qur'ani si kiumbe, ni sifa ya Allah. Allah hajaumba sifa yake, kwa kuwa Qur'ani ni maneno yake. Imeitwa tu dhikru muhdathin au muhdathun, mpya, utajo mpya, ukumbusho mpya, si kwa maana kwa muhdath kwa maana makhluq, la, ghairu makhluq. Na ushahidi wa kwamba Qur'ani ghairu makhluq ni kauli yake Allah anasema, ala lahu lkhalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Kwa hakika ni vyake yeye viumbe na ni yake yeye amri. Allah ana viumbe na Allah ana amri. Amri si kiumbe cha Allah tabaraka wa taala. Innama amruhu, amri yake, kwa hakika amri yake yeye, idha arada shay'an, anapotaka kitu, an yaqula lahu, ni kukiambia kitu hicho, kun, amri fayakun makhluq, amri kun fayakun makhluq. Kwa hiyo ala lahu lkhalqu wal amru, Allah tabaraka wa taala ni yake yeye, ni vyake yeye viumbe na ni yake yeye amri. Na Qur'ani ni katika amri ya Allah tabaraka wa taala aliposema, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri ma alkitabu wala aliman wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, kwa hakika tumekufunulia wewe roho katika amri yetu. Kwa hiyo amri yetu ni nini? Ni Qur'an. Lianna alkalama sifatu almutakallim, kwa sababu maneno ni sifa ya mzungumzaji. Walmakhluqu maf'ulun lilkhaliq, na kiumbe ni kile kilichotendwa na muumbaji. Bainun minhu, kiko mbali tofauti. Kalmasnu' bainun min as-sani', kama kile chenye kutengenezwa kiko mbali na mtengenezaji. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ndiye aliisema Qur'an, minhu bada, kwake yeye ameanza maneno hayo, kwa maana ndiko walipo yeye ndiye aliyetamka na kwake imetoka kuteremka, si maneno ya Jibrili wala mwingineyo, sio maneno ya Jibril. Jibril yeye ndiye aliyeshuka nayo kutoka kwake Allah tabaraka wa taala, kama anavyosema Allah, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almundhirin bilisanin arabiyyin mubin, katika suratu Shuara. Jibrili ndiye aliteremka nayo, innahu wa innahu latanzilu rabbil alamin, kwa hakika hiyo Qur'an ni uteremsho wa Mola wa walimwengu, Mola wa viumbe.
Nazala bihi ruhul amin, ameteremka nayo Roho Mtakatifu mwaminifu ambaye ni Jibril, ala qalbik, ameteremka nayo kwenye moyo wako, ndiye aliyeteremsha kwenye moyo wako ewe Muhammad. Litakuna, imesomwa kwa khitabu, litakuna min almundhirin, ili wewe Muhammad uwe ni katika waonyaji. Na pia imesomwa kwa dhamiri ya ghaib, liyakuna min almundhirin, ili hiyo Qur'ani iwe ni katika waonyaji. Bilisanin arabiyyin mubin, kwa lugha ya Kiarabu iliyofasaha, lugha ya Kiarabu yenye kubainisha, yani lugha safi kabisa ya Kiarabu ambayo haina toa ndani yake wala kasoro. Bilisanin arabiyyin, bilisanin arabiyyin mubin. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anathibitisha akasema katika Quran, qul nazzalahu ruhul qudusi min rabbik, waambie ameteremka nayo, ameiteremsha hiyo Qur'ani Roho Mtakatifu kutoka kwa Mola wako. Kwa Jibril amekuja nayo kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika anasema Allah, tanzilul kitabi min Allahi al-azizi al-hakim, ni uteremsho wa kitabu kutoka kwa Allah mwenye nguvu mwenye hikma. Kwa hiyo ikidhifishwa kwa asiyekuwa Allah, fa min babi tawassu, wanaita mlango wa tawassu tu, lakini haina maana kwamba huyo aliyedhifishiwa tegemezewa kwamba ndiye aliyeyazungumza maneno hayo. Kwa mfano imekuja katika Qur'ani kwamba ni kauli ya nani? Innahu la qawlu rasulin karim, ni kauli ya mjumbe mtukufu. Haina maana kwamba ni maneno ya Jibril au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ndiye aliyezungumza aslan, bali ni maneno ya Allah jalla wa ala. Wa ilayhi yaud, na kwake yeye Allah tabaraka wa taala Qur'ani itarudi, kama tunavyoeleza, tumetaja ili dhakarna dhalika akthara ghaira marra, kwamba Qur'ani itakuja ondoshwa katika akhiri zamani. Sasa hivi simwechezea, watu hawapati muda wa kusoma wala kuizingatia. Itafika wakati Allah tabaraka wa taala ataiondosha Qur'ani yote, itakuwa katika ardhi hii hakuna Qur'ani kabisa. Tutakufikiria aya aya, hamna kitu, hamna, hujui kitu. Hata sura fupi kama inna a'tainaka al-kauthar au qul huwa Allahu ahad haiko katika ardhi. Allah ameiondosha Qur'ani. Inaonyesha kwamba katika mujtamaa huo utakuwa mujtamaa umezungukwa na wajinga watupu, na wao ni shirarul khalqi wa alaihim taqumu saa, hao ni waovu wa viumbe, na juu yao kiama kitasimama, kwa sababu kiama kitasimama kwa watu waovu. Ardhi itajaa ufisadi, hakuna kheri, hakuna chochote, hakuna imani, hakuna kitabu. Watu watakuwa ni katika ibada, wanaabudu ibada zisizo za sawasawa, kuabudu makaburi na mizimu mbalimbali. Ulaika shiraru lkhalq. Mtume saa salam alikuwa akizungumza kuhusu wenye kuabudu makaburi, akasema hao ni viumbe waovu kabisa. Wa ala shirari lkhalqi taqumu saa. Haya ni maneno yangu mimi. Kwa juu ya watu waovu ndipo kiama kitakaposimama. Waumini wataondoka katika ardhi kama tutakavyoona katika ashratu saati lkubra, kwamba hatta yatiya amrullah, muradi wake mpaka itakapokuja amri ya Allah, maana yake utakuja upepo kwa mujibu wa hadithi. Utavuma upepo katika ardhi hii safi kabisa. Upepo ule kila mwenye imani katika nafsi yake akiuvuta tu afa hapo hapo. Kwa hiyo waumini wote watakufa, hata bali katika ardhi yoyote inayosema Allah Allah, watu wote wanashughulishwa na dunia yao na kuabudu masanamu na vitu vingine ambavyo ni kinyume cha Allah tabaraka wa taala.
Huo kiyama kitasimama juu yao. Kwa hiyo Qur'ani nayo itakuwa imeondolewa. Wa amra yajuja wa majuja athbiti, kama anavyosoma katika Durratul Mudhiya. Kisha akasemaje? Wa annahu haqqun kahadmi alka'bati, sio? Wa amra yajuja wa majuja athbiti wa annahu alhaqqu kahadmi alka'bati. Al-Imam As-Safarini rahimahullahu ta'ala anaelezea hivyo. Kwa hiyo pia katika wakati huu Al-Kaaba ile watu wanaoiadhimisha, kwa kuwa Allah ameiadhimisha na kuwa ni katika sha'airillah, na sisi tunaelekea huko, itavunjwa hajaran hajara. Hakutakuwa na Al-Kaaba, hakutakuwa na Qur'ani, hakutakuwa na swala, hakutakuwa na zaka, kila kitu kitakuwa hakipo. Kwa hiyo minhu bada, Qur'ani imeanza kwake, wa ilaihi yaudu, na kwake yeye Qur'ani itarudi katika wakati huo. Wa anna Allah takallama bihi haqiqa, na kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye aliyezungumza hii Qur'ani kwa hakika hasa, kwa kauli yake yeye ametamka. Na sifa zote Allah tabaraka wa taala ni sifa za hakika, na hakuna hata moja katika hizo ni sifa za kimajazi. Msimamo wa Ahli Sunnah wal Jamaa kwa wale wanaosema Qur'ani ni kiumbe, nao ni Jahmiya, asafil alwara, watu madhalili kabisa. Na Jahmiya, wafuasi wa Jahmi bin Safwan, ambao wanasema maneno haya kwamba Qur'ani ni kiumbe cha Allah badala ya kusema ni sifa ya Allah, wanawachuoni wamewakufurisha kwa kauli yao hiyo, kauli mbaya. Anasema al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, man qala lafdhun bilqur'ani makhluq fahuwa jahmiyun, wa man qala ghayru makhluqin fahuwa mubtadi'un. Ha? Mushkil, sio? Atakayesema lafdhun bilqur'ani makhluq, hapa tunazungumzia masala ya lafdhia, si masala ya Qur'an. Tutasema Qur'an al-Qur'anu kalamullahi munazzalun ghairu makhluqin, hii haina ghubar. Lakini ukija je lafdhi la Qur'an, ukisema makhluq wewe jahmi kafir, ukisema ghairu makhluq wewe mubtadi'. Sasa nifanyie hiyo maana, usiseme chochote katika hayo maneno yote mawili hayo ni mabaya. Usizungumze masala ya lafdhia. Ukisema lafdhun bilqur'ani makhluq fa anta jahmiyun, tamko, kutamka Qur'ani kumeumbwa, wewe ni jahmi. Yani wasema alif lam mim, asema haya yameumbwa maneno haya, lafdhi hili limeumbwa, wewe ni jahmi. Ukasoma alif lam mim, ukasema maneno haya hayakuumbwa, kutamka kwangu huku hakukuumbwa, wewe ni mubtadi. Kama vile lafdhi ya jismia tulivyosoma katika Fathu Rabbil Bariya, kithibitisha jism na kukanusha yote ni nini? Bid'a. Kwa hiyo utakiwa uwe katika ilmu ufahamu. Fanaqulu al-lafdhu yutlaqu ala ma'nayayn. Ibn Uthaymeen anafafanua anasema lafdhi hutajwa kwa maana mbili. Maana ya kwanza hutajwa kwa masdari ambayo ni kitendo cha mtendaji, wa ala almalfudhi bihi, na kile chenye kutamkwa pia. Ukisema lafdhi unakusudia tamko, unakusudia kile anachokitamka yule msemaji, na pia vile vile unaweza kukusudia ule utamkaji wa yule msemaji, ule kutamka kwa yule anayesema au kile alichokitamka, yote inaingia katika lafzi. Ama kwa maana ya kwanza, kwa masdar, hakuna shaka kwamba matamko yetu bilqurani wa ghairi lqurani makhluqa, hila lina shaka kwamba matamko yetu sisi tunapotamka kwa Qurani, isikuwa Qurani, kwamba ni makhluq. Hayo ni maneno ya Ibn Uthaymeen. Lianna idha qulna inna al-lafdha huwa at-talaffuz fahadha as-sawt al-kharij min harakati al-fami wal-lisani wash-shafatayn makhluq. Tunaposema Lafdhi ni talaffudh, kutema. Tunasema akaltu tamra wa lafadhtu nawa, kutema, nimekula tende nikatema tumba. Kwenye atalaffudh, na hii ni ile sauti yenye kutoka kupitia harakati za kinywa pamoja na ulimi na midomo miwili, kwa sababu mwanadamu huzungumza kwa kutumia kinywa chake, fahu, hili tobo ambalo linapita matonge ya chakula ndio kinywa, fahu, ha? Na jamu yake ni afwah, na ulimi na midomo miwili. Kwa hiyo vitu vyote hivi vikishirikiana ndipo inapatikana maneno. Ina maana mtu akikatwa midomo yake miwili, ashafataini, ataweza kuzungumza? Hawezi? Atashindwa kabisa, hataweza kuzungumza illa bishiqqi al-anfus. Pengine atazungumza lakini watu wasisikie anazungumza kitu gani. Kadhalika kinywa kikifungwa, tukafunga hapa kwenye koo lako, hutaweza kutamka. Sauti itatoka wapi? Ile sound, sauti itatoka wapi? Lazima kinywa kiwe wazi, ndicho kinachosapoti kutoa sauti. Na ulimi ni kadhalika, ulimi ndio na dauri kubwa, ndiyo mpikaji wa mambo yote hayo. Kwa hiyo ulimi ukiwa mwepesi na ukikaa sawa sawa, ma ashadda halawataha. Kwa hiyo ikiwa anakusudiwa lafdhi talaffudh, ile sauti yenye kutoka kwenye harakati za mdomo, za kinywa yani, na ulimi na midomo miwili, basi hizo ni makhluq. Na ikiwa imekusudiwa lafdhu at-talaffudh, kule kutamka, nayo vile vile ni makhluq, iwe ni Qur'ani au si Qur'ani, hadithi au maneno mengine yoyote. Lakini ikikusudiwa lafdhi kwa kile chenye kutamkwa, al-lafdh idha urida al-lafdh bil malfudhi bihi, ikikusudiwa lafdhi kwa kile chenye kutamkwa, Allahu almusta'an, fahadha minhu makhluqun wa minhu ghairu makhluq. Hili vipo vilivyoumbwa na ambavyo havikuumbwa, kile chenye kutamkwa. Ikiwa kinachotamkwa ni Qur'an, falaysa bimakhluq. Ikiwa iliyotamkwa ni Qur'an, basi Qur'ani haikuumbwa. Na ikiwa si Qur'an, basi itakuwa ni makhluq, kama vile wazungumza maneno yataja ushahidi maneno ya Antara, Imru Qais, Zuhair, Amr bin Kulthum, Labid na wengineo katika shuara al-Arab, ukanukuu maneno yao, tamko lako hilo na hicho unachokitamka pia kimeumbwa. Ama ikiwa ni Qur'ani inakuwa ghairu makhluq. Kwa nini sasa Imam Ahmad akazungumza moja kwa moja kwamba lafdhi bilqur'ani makhluq, man qala lafdhi bilqur'ani makhluq fahuwa jahmi, yule atakayesema tamko langu, kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, kwamba huyo ni jahmi. Kwa nini amesema hivyo? Amesema hivyo kwa sababu ya mambo mawili. Moja ni kwamba maneno haya ni katika nembo za Jahmiya. Watu wa bid'a walikuwa wakiyatumia maneno haya. Kwa hiyo Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, baada ya kuona kwamba hii ndiyo imetangaa, ndio huu ndio mwito wa Jahmiya katika njia ya tamfiri na kuwakimbiza watu wasitamke maneno wanatamka Jahmiya ambayo yahtamilu sawaba wal khata, maneno yanahitamili ukweli, usawa na makosa, akakataza kwamba mtu asiseme maneno haya, atakayesema atakuwa ni Jahmi. Kama vile Waislamu walivyokatazwa kusema ra'ina, Baada ya kuwa Mayahudi na Manasara wanatamka maneno haya, wanasema ra'ina. Kwa lugha ya Kiarabu ra'ina, walikuwa wakimuita Mtume sallallahu alayhi wasallam ra'ina, kwa maana ya nini? Muangalizi wetu, mchungaji wetu, msimamizi wa mambo yetu. Wanampa heshima, yubajilunahu sallallahu alaihi wasallam. Lakini maneno hayo kwa maana ya lugha ya Kiyahudi maana yake ni mtu mpumbavu. Ra'ina maana mpumbavu. Sasa Mayahudi walipokuwa wakisikia Waislamu wasema ra'ina kwa maana ile sahihi, wao wakawa waita ra'ina kwa maana yao ya Kiyahudi ya kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila ukimwona ra'ina ra'ina, kumbe mtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimuita mpumbavu. Allah akateremsha katika Qur'ani akisema, la taqulu ra'ina walakin qulu undhurna wasma'u. Msiseme ra'ina tena, msiseme tena maneno haya, semeni undhurna. Na hili linaonyesha kwamba maneno yoyote na walakin waqul la taqulu ra'ina qulu undhurna wasma'u waqulu undhurna. Naam, la taqulu ra'ina waqulu undhurna, msiseme ra'ina na semeni undhurna. Barakallahu fikum. Kwa hiyo wao walikuwa wakimwita Mtume swalla sallama na wakimwita kwa lengo la kumtukana, ra'ina ra'ina. Hii inaonyesha kwamba neno lolote katika sheria likiwa linahitamili maana mbili, moja ni maana mbaya na nyingine ni maana nzuri. Yani maana moja pengine ipelekee kwenye shirki na kufuru na istihzaa bidin, na nyingine ni maana ya sawasawa. Basi kuliepuka neno hilo na kutumia maana nyingine au lafzi jingine ni jambo mutahatimun, ni jambo la wajibu. Umeelewana? Kwa hiyo lafzi hili ilikuwa ni shiari ya Jahamia. Jahamia walikuwa wakikariri maneno hayo, lafdhi bilqurani makhluq, lafdhi bilqurani makhluq. Ni neno ambalo linahtamili sawa na makosa, lakini wao walikuwa wakikusudia ile maana ya kimakosa. Ndio maana Imam Ahmad rahimahullahu taala akalisimamia neno hilo kulipiga vita. Kadhalika anasema wa anna hadha alquran alladhi unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam huwa kalamu llahi haqiqatan la kalamu ghairihi, na kwamba hii Qur'ani ambayo imeteremshwa juu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni maneno ya Allah kwa hakika na si maneno ya mwinginewe. Hapa ni kama vile anatilia nguvu yale yaliyopita huko nyuma, na mnafahamu kwamba katika baadhi ya nyakati, katika vipindi ambavyo vilipita kwa Waislamu, kwa Ahli Sunnah wal Jamaa, ulifika wakati utawala ulikuwa katika mikono ya Ahlul Bid'ah. Daula ya Abbasiya ilikuwa mikononi mwa watu wa bid'a ikiongozwa na Ma'mun ibn Harun ar-Rashid. Ma'mun mtoto wa Harun Rashid, yeye alikuwa ni katika watawala walioghilibiwa na Ahlul Bid'ah katika kipindi chake na kwa kipindi kilichokuja baada yake. Katika watawala wa Bani al-Abbas kulitokea fitna kubwa. Mtawala anawalazimisha watu waitakidi itikadi ya kikafiri, itikadi ya kusema Qur'ani ni kiumbe. Ni suala linaonekana ni dogo, mtu anaweza kusema suala hili kazi gani kwa wakati wa sasa? Mbona mambo haya yashapitwa na wakati? Mbona mambo haya sasa hivi yanatushughulisha na hali ya kuwa hatuna nafasi nayo tena? Si kweli.
Watu wa bid'a hawachoki, wanaandika, wanatetea mambo kama haya, wanahuisha zile fikra za Jahmia katika wakati tuliokuwa nao na kuzitetea kwa kasi sana fikra hizo, na zinawaathiri Waislamu. Kwa hiyo Ahli Sunna kuwa na bayina katika masala haya ni muhimu, ili watu wasije wakaingia kwenye kufuru ya kutamka maneno yasiyostahiki. Kwa hiyo watu waliteswa, kina Imam Ahmad hawakukubali, pamoja na kwamba mtawala alilazimisha kwamba watu wote waitakidi kwamba Qur'ani ni makhluq. Imam Ahmad na wenzake hawakukubali, na hasa Imam Ahmad akasimama katika hili msimamo wa kuhimidiwa, akashika azima, akaacha ruksa, akajitolea katika kubainisha haki, akafungwa jela, akaadhibiwa adhabu kali, lakini hilo alikumrudisha nyuma, wala hakufanya taqiya wala kitman. Alisarih mawqifu yake kwamba Quran kalamullahi munazzalun ghairu makhluqin minhu bada wa ilayhi yaud. Ikawa ndio msimamo aliosimama nao Imam Ahmad. Na hili ni kututhibitishia kwamba la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hapana utiifu kwa kiumbe, yani kumtii kiumbe katika kumwasi Allah tabaraka wa taala, na kuonyesha kwamba itikadi ya ahli sunna haiathiriwi na watawala wala haiathiriwi na matajiri. Misimamo ya ahli sunna wal jamaa tangu hapo zamani si misimamo ya kuathiriwa na watawala wala watu wa bid'a wala matajiri. Hawawezi kuathiri itikadi ya ahli sunna wal jamaa, kwa sababu ahli sunna wal jamaa wao wenyewe wanajitahidi kuifundisha itikadi sahihi, wanajitahidi kufanya hivyo. Leo nikupeni mfano mmoja. Hivi sasa ukiangalia makundi mengi yanayojitangaza katika dunia hii, kila anayekuja na fikra zake na itikadi zao, utakuta fikra hiyo inaweza kuingiliwa na yoyote yule na akawa katika wao bila wao kujijua. Katika Shia unaweza ukawepo watu wenye mafikra machafu mbalimbali, pamoja na kwamba wenyewe ni uchafu kwenye uibadhi, kwenye nini. Hata katika Jamaat Ansari Sunna ukiangalia utakuta tablighi wamo, utawakuta ikhwani wamo, jamaatu takfir wanajiita jamaatu ljihad wamo, na makundi yote Hizbu Tahariri wamo, lakini hawawezi kupenya katika dawa salafia. Akitia kichwa tu bayani, zushi huyo hizbi, atakutana na vitu kama hivyo, na wala hawezi kuingiza chochote kipya ile kitatupwa nje. Lakini leo ukiangalia jamaati zote zimevamiwa na watu wengine. Kwa hiyo imekuwa kama ni vyombo makubwa, makapu makubwa ya kujaza kila uchafu, kwa sababu hawana misingi ya kujihami. Kama da'wa salafia utaiona ikidhihiri kutokana na hujja na bayan na maukifu zao ahli sunna, na kwa mujibu ile misingi waliokuwa nayo as-salafiyun. Kwa hiyo huwezi kupindisha kitu. Wewe ukipanga njama zako, hata katika hadithi, ukitaka kuleta hadithi ya kutunga, utakuta as-salaf wamesimama sawa sawa katika kubainisha hilo, hawapenyezi wao, haupiti. Utakuta aima wanasimama sawa sawa, wanabainisha. Leo ni nani katika makundi yote hayo ambaye anaweza kufanya mukawama katika masala haya? Wanaweza kuingiziwa araa na mambo mbalimbali, wakaingiziwa vitu havipo, wakaingiziwa katika itikadi yao na wao wakavipokea. Lakini ahlu sunnah wal jamaa as-salafiyun hupata nafasi hiyo, ambayo hii hadithi kadhib, mukhtalaqun masnu' hadithu mawdu'. Na ndio maana hutompata mwana wa chuoni wa Kijahamia wala Mu'tazila wala Qadariya wala Rafidhi wala Khariji anayeweza kufanya munafaha juu ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, kwa hiyo kipindi hicho kikawa ni kipindi cha mitihani, lakini ahli sunna walisimama sawasawa, hakuna kilichobadilika. Wakaangamia walioangamia na watawala waovu wakaangamia, yale waliyotaka hayakuwa, na itikadi ya ahli sunna ikabaki vile vile kwamba alquran kalamullahi munazzalun ghairu makhluqin minhu bada wa ilayhi yaud.
Tayib. Wala yajuzu itlaqu alqawli biannahu hikayatun an kalami llahi au ibara. Muallif rahimahullahu taala anawajibu Ashaira sasa na Kullabia, wala haijuzu kuiita hii Qur'ani, kutoa kauli ya kusema kwamba Qur'ani ni hikaya, ni masimulizi yanayosimulia maneno ya Allah, kwamba Allah alizungumza lakini si maneno haya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaanza kuyasimulia na kuyafafanua hayo maneno ya Allah, ndiyo hii Qur'ani, wala sio ibara. Mtu akasema Qur'ani ni ibara ya maneno ya Allah. Wanaosema Qur'ani ni hikaya ya maneno ya Allah ni Kullabia, na wanaosema maneno ya Qur'ani ni ibara ni Ash'ariyya. Yani wote wameafikiana ya kwamba hii Qur'ani iliyopo katika misahafu si maneno ya Allah, na mpaka leo wanasema hivi. Ukisoma katika madari za kisufi, wanaposoma vitabu vyao vya aqida, vya itikadi, utakuta wanasema maneno haya kwamba haya maneno, hii Qur'ani ni ibara ya maneno ya Allah. Tofauti baina ya ibara na hikaya ni kwamba hikaya inafanana sawa sawa na nini? Na kile kilichosemwa. Hapa amesema Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, kama yahki sada kalam almutakallim, kama vile inavyosimulia mwangwi. Unajua mwangwi? Watu wengine hawaelewi, wale wanaojua watawaambia wenzao. Mwangwi sio mwanga wala mwangaza, mwangwi ni kitu gani? Ha? Sauti. Ukiingia katika holi mathalan, kufanya ho, utasikia sauti yako tena yaitika ho, imejiita tena. Ukienda sehemu yenye majabali, sasa hii ndio inatokea zaidi. Sema Allahu Akbar, utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya jibala awibi ma'ahu wat-tayr. Ha? Kwa hiyo majabali naye yanaitika, sada inaitwa ile. Kwa hiyo kama vile mwangu unavyoitika sauti ya mwenye kusema, ndio maana ya hikaya, kwa maana maneno kama vile yalivyokuwa, lakini sasa haya yamesimuliwa, yale hakika hasa yako ndani ya nafsi ya Allah. Hivyo ndivyo wanavyosema Kullabia. Ama ibara maana yake kwamba yule mzungumzaji ameelezea yale maana maneno ya kinafsi kwa herufi na sauti zilizoumbwa. Yaani kuna maneno ya kinafsi yako ndani ya Allah, yako ndani ya nafsi ya Allah. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye sasa anayefafanua kwa lugha yake. Kuna kitu Allah amekisema, lakini kwa nafsi yake, si kwa sauti wala kwa herufi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakisimulia kitu kile. Haya ndio maneno ya Ash'ariyya, na maneno haya si maneno ya sawasawa. Kwa hiyo haifai sisi kusema Qur'ani ni ibara wala hikaya. Maneno yote haya ni maneno mabaya kabisa, maneno ya bid'a. Bal idha qara'u an-nasu au katabuhu fil masahif, bali watu watakapoyasoma maneno hayo au wakiyaandika katika misahafu, lam yakhruj bidhalika an yakuna kalam Allahi ta'ala haqiqa, hilo halitayatoa kuwa ni maneno ya Allah kwa hakika. Fa inna al-kalama inma yudafu haqiqatan ila man qalahu mubtadi'an, kwa sababu maneno yanapokuwa yametegemezwa kihakika kwa hakika maneno, asema kwa hakika maneno hapana vingine, hutegemezwa kihakika kwa yule aliyezungumza mwanzo, la ila man qalahu muballighan muaddiyan, na wala hayategemezi kwa yule aliyezungumza kwa kuyafikisha na kuyatimiza, ni kuyasimulia. Wewe ukizungumza maneno, mimi nasema kadha, Huyu mjumbe wako akayachukua akayafikisha, hayaambii kwamba ni maneno yake, yanasibishwa kwamba ni maneno yako wewe, yeye ananukuu kutoka kwako. Kwa hiyo yule aliyezungumza mwanzo anakuwa ameyazungumza kihakika na yanategemezwa kwake kihakika. Wa huwa kalamu llahi hurufuhu wa maanihi, nayo ni maneno ya Allah kwa herufi zake na maana zake. Walaisa kalamu llahi lhurufa duna almaani, na wala sio maneno ya Allah kwa herufi tu kinyume na maana, kama wanavyosema Mu'tazila na Jamia. Wala almaani duna alhuruf, wala maneno ya Allah si maana tu kama wanavyosema Ash'ariyya kinyume na herufi. Ash'ariyya wasema hizi herufi ni makhluqa, lakini Qur'ani maana yake ile maana yake ndiyo ya Allah, maneno ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni kauli ya Ash'ariyya na Kullabiyya. Ama ahli sunna wako kinyume na hivyo, wallahu taala a'lam. Darasa itakayofuatia tutazungumzia imani ya waumini kumuona Mola wao siku ya Kiyama na zile sehemu ambazo waumini watamuona Allah tabaraka wa taala. Darasa itakayofuatia katika darasa za itikadi. Wallahu taala a'lam. Al-adhan,
Kusema kwamba hiyo Qur'ani ni kiumbe na ile maana ndo maneno ya au sio au sio kusema hiyo mtume anaposema hiyo kusudia hiyo maana ni
yani maana ya Qur'ani si herufi, maana na yule muradi wa Qur'ani ndio maneno ya Allah ameyazungumza kwenye nafsi yake.
sio Qur'ani, sio hizo hurufu unasoma.
Hizi herufi hizi si maneno ya Allah, wanasema hivi. Kwa hiyo hii Qur'an tunaisoma ni lafdhun wa maana, sio? Kuna matamko na kuna maana, yale makusudio ya ile Qur'an. Sasa wao wanasema yale makusudio yake ndio maneno ya Allah tabaraka wa taala, ni kalamu nafsi ambayo hayana herufi wala sauti. Ash'ariyya wanasema hivyo. Na haya tunayosoma sisi ndio maana ya maneno ya Allah, haya matamko sasa. Kwa hiyo haya si Qur'an, si maneno ya Allah. Naam,
Haya aliyosema na nani?
Ashaira
Yani haya tuliyosoma sisi tunasema nani?
ni maneno tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alfadhi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril, Allah ameziumba matamko haya ameumba Allah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akayatamka, lakini Allah hajatamka maneno haya, hajasema naqata Allahi wa suqiya, hajasema hivyo, lakini maana yake kufrun. Lakini ahlul ilm hawajawakufurisha Ashaira.
Na katika nukta ya Imam Ahmad kama Tijani alikuwa anaeleza kwamba walioteswa wengi, lakini kuna watu wanaragibisha kwenye nyumba Imam Ahmad wanaelezea
Nani
Abubakar Tijani katika kitabu chake mojawapo anaeleza kama sio Tijani au Maibadi tumesoma wanaonekana kuna sura fulani katika nyumba ya Imam Ahmad na watu walioteswa ni wengi, mbona imeelezwa nini
kama nani na nani?
Yesu lakini kwamba kuna watu wamewataja kama wanawachuoni waliokufa ni maibadi wanaelezea.
Ahli sunna wanawataja, lakini aliyedhahiri kuliko wote ni nani? Wako walioteswa pamoja na Imam Ahmad na wengine wamekufa katika adhabu hiyo, lakini wazungumza imam kama imam ambaye yusharu ilayhi bilbanan. Nani mwingine? Hakuna. Watu waliteswa na wengine Imam Ahmad ni wafuasi wake, na sio kwa maana walikuwa hawana ilmu, walikuwa na ilmu, lakini imam kama imam kama Ahmad katika asri yake nani? Wengine walifanya taqiya, wengine wakachukua rukhsa wakatamka kwa sababu ya adhabu ambazo walikuwa wakizipata na vitisho. Wengine walikimbia kutoka katika miji, kila fitna inapofika wao wanakimbia, wanahama kwenda sehemu nyingine. Naam. Swali nyingine kama lipo swali.
Hamna. Taib, naye akajitolea leo kutoa kalima.